The stories behind the scenes. Amu TV, the stories behind.
Na mpenzi mtazamaji wa Amu TV, leo hii tumeweza kupata fursa adhimu kumkaribisha mgeni wetu hapa Kasim, ambaye atakwenda kutuelezea kuhusu mfumo mzima wa university ambao sasa inapatikana ndani ya jiji la Nairobi na vile vile Mombasa, ambayo itakuwa ni fursa adhimu kwa watu wa upande wa pwani na vile vile wa bara kuweza kuingia katika university kama hiyo ambayo ni IOU, International Open University, ambayo iko wazi kwa kila mtu. Ataweza kutupatia maelezo zaidi kuhusu courses ambazo zinapatikana hapo, na vile vile iwapo unataka kujoin university utapata maelekezo zaidi. Basi bila kuchukua muda mrefu nitaweza kumpatia usukani mwenzangu Kasim aweze kutuelezea mawili matatu kutokana na International Open University. Jina langu ni Fahim Abdallah na hii ni Amu TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, nachukua fursa hii kuwashukuru nyote na nachukua fursa hii kwa haraka haraka kuwaelezea fursa adhimu, fursa nzuri ambayo inapatikana kutoka IOU. Ni fursa ambayo itawapatia vijana wetu wa Lamu au miji ya karibu au sehemu yote ya Kenya nafasi ya kupata degree kwa scholarship, na vile vile kwa mtu mwenye uwezo vile vile aweza kujiunga na IOU na malipo yake yako chini sana. Kwa sasa kila semester mtu analipa kiwango cha dola 155, $155 peke yake. Yaani ukilinganisha na pesa za Kenya takriban ni kama 20,000 tuseme. Kwa hivyo kila semester mtu analipa 20,000 peke yake, na hiyo ndio inampatia fursa ya kusoma masomo kwa semester nzima. IOU ni university ambayo masomo yake yote ni online, na IOU ilianzishwa 2007 na alhamdulillah mpaka sasa imeenea kila nchi, kila upande wa dunia, upande wa mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Kuna wanafunzi kutoka Amerika, kuna wanafunzi kutoka India, Pakistan, China na nchi nyingine za Asia, na kuna wanafunzi kutoka Europe na vile vile kuna wanafunzi wengi sana kutoka Afrika. Na hii fursa ya scholarship inapatikana kwa nchi zote za Afrika. Kwa hivyo ni fursa na watangazia ndugu zangu nyote kuwa kuna nafasi za scholarship kwa yule ambaye ni mhitaji. Na courses ambazo zinapatikana IOU, kuna courses za Islamic Studies ambayo ndio kianzilishi cha hii university, lakini vile vile kwa kuenea kupanua hii university imepatikana courses tofauti tofauti. Kuna department ya Islamic Studies, department ya Education, department ya Islamic Economics and Finance, department ya Psychology, department ya Business Administration, kuna department ya IT, Information Technology, department ya Arabic Language, department ya English Language, na vile vile hizo ni department 8 kwa sasa, na kuna sehemu ya mtu kujifundisha Quran, kuna department ya Quran memorization. Kuna sehemu tofauti tofauti katika hiko kiwango, kama mtu anataka apate ijaza, kama mtu anataka hifadhi Quran, kuna nafasi hizo. Na scholarship zapatikana kwa degree. Kama mtu hajasoma, hajapata kusoma degree, masomo ya degree, amemaliza form 4, amepasi vizuri, ana nafasi ya kufanya degree anayotaka katika hizo sehemu. Na vile vile pamoja na kwa mtu atapata nafasi ya kusoma degree, pengine ataka kusoma psychology ama IT ama business administration ama Islamic banking and finance, vile vile mtu kama huyo atapata fursa ya kufanya diploma in Islamic studies, general diploma in Islamic studies. Kwa hivyo kuna courses za watu wote, mtu yote yule ambaye anataka. Ziko courses za watu ambao wana azma, pengine mtu ana hamu tu ya kusoma, kama hiyo general certificate of sorry, general diploma of Islamic studies ni ya mtu yoyote. Kitu kinachohitajika muhimu ni mtu kuwa na uwezo wa kuzungumza na kufahamu lugha ya Kiingereza, English, na awe amefanya masomo ya form 4. Amefanya form 4 ama English, I mean, ama kama ni British system pia vile vile amepata grade nzuri, au amemaliza form 4 akapata grade at least C+ ambayo inamwezesha kuingia university, anaweza kupata nafasi ya kujiunga na IOU. Kwa wale wenye uwezo Malipo unalipa registration fee ya dola 10, alafu kila semester unalipa dola 155, $155, takriban Kenya shillings 20,000. Kwa hivyo ni malipo ya chini kabisa kwa mtu mwenye uwezo, na kama mtu hana uwezo wa kulipa hiyo, kwa hivyo kuna fursa ya scholarship, anaweza kusoma bure, bora tu awe na uwezo wa kuwa na laptop na anapata mahali kuna internet, anaweza kuendelea na masomo yake. Shukran, wabillahi tawfiq.
Amu TV, the stories behind the scenes.